Idris, wako watu ambao wanamfananisha NANDY pamoja na ZUCHU. Wewe una nini la kuambia watu?
No, yani kuwafananisha wasanii wetu sio kitu kizuri kwa sababu kila mtu tuna, kama nilivyosema, tunataka wasanii wetu wa kike wote wafanye vitu vizuri, wote kwa pamoja. Uwezi, kwa sababu uwezi kaka salam kama kawaida. Kazi kazi ndugu yangu. Umeona eh? Uwezi ukamlinganisha ZUCHU pamoja na NANDY kwa sababu kutokana na mziki wao ni kadari ya Mwenyezi Mungu, nani afike pakubwa, nani abaki padogo. Kwani maisha ipo hivyo, wote tunaweza tumezaliwa kwa umri mmoja, lakini meza nikaanzisha kaskazini, wewe ukaandika kusini, alafu kaskazini ikaenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kanani nikapenda. Ndio maana leo wengi tupo kwenye mbio za vyombo vya habari, lakini wengi tumetoboa, wengine bado hawajafanya nini. Kwa hiyo huwezi kusema ni kitu cha kikubwa sana, hapana. Tumpe heshima yake NANDY kwa sababu amefanya makubwa na ametuonyesha kwa mara ya kwanza. Harusi yake imehudhuriwa na watu wazito, kafanya kitu kikubwa sana, na sasa hivi ana mtoto, namwombea Mwenyezi Mungu aendelee. Kwa hiyo NANDY ana heshima yake kwenye game ya Bongo Flava. ZUCHU pia tumpe heshima yake kwa sababu kuingia EP yake ikaingia kwenye top 10, ngoma zake zikaingia kwenye 10 bora Afrika, ni kitu kikubwa, watu wanaziimba nyimbo za ZUCHU kutokea huko. Kwa hiyo tunataka vile sasa NANDY, ZUCHU wazaliwe wengi kwenye game ya Bongo Flava.
Watu walikuwa wanashangaa kwamba kumuona NANDY mjamzito lakini yuko kwenye pirika pirika, mara yuko kwenye show, mara yuko kwenye nini. Tulishazoea culture za Watanzania kwamba mtu akishakuwa mjamzito ni anakaa nyumbani, analelewa. Una nini la kuambia wadada ambao wanakuwa na mimba na wajifunze nini kutoka kwa msanii NANDY?
Mshindwe na mlegee, maisha hayakomi, kwa sababu NANDY ndo kazi yake ile. Yaani kazi yake sasa, angelala ndani angemnani vipi? Amna, ni imani tu za kishirikina mzee wangu. Lakini kama una Mungu hakuna kitu kama hicho eti si unaweza usizae si una nini. Hapana, wewe toka, toka na tumbo lako, pambana mamangu, dada yangu, pambana, pambana, toka, pambana. Hakuna mwanadamu atakuletea chakula. Wewe ndo unajua familia yako inakula vipi, wewe ndo unajua familia yako inaishi vipi. Pambana. NANDY katuonesha kitu kizuri kabisa. Anapiga show akiwa na tumbo lake, kwa sababu akilegalega hana hela ya kula weekend. Hela ya supu unaitoa wapi?
Hela supu utatoa wapi?
Hela ya supu unaitoa wapi? Mchemsho si mtoli, anautoa wapi mtoli? Wakuja kuna nini? Unafikiri kuna hizo zama tena? Zamani mama zetu walikuwa wanatokea kila kitu. Mimi mke wangu akipata ujauzito nampeleka kwa mama. Sasa hivi mama ndo anataka kuja kwako. Yaani akae na mama mjamzito hapo hapo nyumbani. Wewe huoni tofauti? Wewe si unakumbuka? Zamani ukiona tu kaka yako ameweka ujauzito ndo anapelekwa, mke wake anapelekwa nyumbani. Lakini mbuzi anachinjwa.
Mbuzi inachinjwa, watu wanakunywa supu.
Sasa hivi mama anachukua begi lake, amekaribia masiku yake, mama anachukua begi lake kutokea Moshi, kutokea Arusha, kutokea Karatu, anakuja kwako. Sasa kwako ndo utajua unamlisha nini. Tema mate chini wewe. Tafuta pesa. Tafuta pesa. Kila kitu.
Washauri vijana Idris.
Mimi vijana niwaambie tu, mtafute pesa. Jamani, watu hatujafikia hizi katika matunzo, yani katika hizi level kwa bahati mbaya. Ni bahati, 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 bahati. Tafuta pesa, angaika, amini katika kile ambacho unakifanya, amini katika kila kitu, kila kitu kinawezekana. Usimchukie kijana mwenzako kwa sababu kafight, kafanikiwa. Mnatupa majina mengi sana mabaya jamani kwenye ma Instagram. Kwa hatupo hivyo, hatupo hivyo. Wewe tafuta pesa kiasi ambacho mpaka wife wako akikaribia kujifungua, mama anachukua begi lake anakuja nyumbani. Sio wewe unampeleka nani mjamzito kwa mama yako. Umeona vizuri, zama zimebadilika. Tutafuteni pesa, tusitafute maneno, tutumie mitandao kwa umuhimu. Alafu kila mnachokiona kwenye mitandao sio chenyewe. Pengine mimi naweza nikajinasibu maskini ya Mungu na kula pizza. Mwamba kanikuta hapa, kanikuta pale na kula wali, maharage na nyama zangu pale fresh, maji ya kunywa, kuchuchumia. Nimemaliza shughuli imeisha, naingia zangu kwenye kigari changu, huyo nyumbani pia. Ni maisha hilo.
Idris, kwa kumalizia malizia tu, una nini la kuwashauri watu ambao wanahitaji kuwa kama Idris, waandishi wa habari?
Kimsingi ni kupambana. Kimsingi ni kupambana, ni kukaa. Kazi yetu ni tofauti kidogo, inategemea wewe umetarget kitu gani. Lakini kimsingi elimu pekee haitoshi, lakini inabidi uwe na kipaji, uwe pia mbunifu. Kazi yetu inahitaji ubunifu kwa sababu Mimi naweza nikawa hapa nazungumza na watu zaidi ya 60,000 kwa mara moja kupitia radio ambao hawanioni, ila nawashawishi kupitia sauti yangu. Kwa hiyo ninachokizungumza ndo kile kile ambacho kinaenda kwao.